Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Sasa unaweza ukasema kwamba hivi sasa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaendelea kupata mpasuko mkubwa. Kuna wale viongozi ambao walitoka Chadema na wakaelekea katika chama cha ACT Wazalendo na wengine wakaenda Chauma kwa wingi kweli kweli. Sasa Joseph Mbilinyi almaarufu kwa jina la Sugu. Sugu naye amekiponda chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakati tunafahamu kwamba huyu Sugu alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye yuko bega kwa bega na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayefahamika kwa jina la Tundu Antipas Lissu. Sugu amekiponda chama cha Chadema kwa njia ipi? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Sugu katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika hivi, mimi nanukuu maneno haya kama yalivyo: Chadema tumekimbia uwanja wa uchaguzi mkuu kwa uoga, na badala ya kupambana na mfumo tuliozoea kuupinga, tumegeuka kuwa mashine ya kuvishambulia vyama vingine vya upinzani. Hii ni aibu ya kihistoria na fedheha isiyosameheka kwa chama ambacho kinachodai ni kinara wa demokrasia, lakini kimeishia kuwa mshikamano wa upinzani na kuonesha unafiki wa kisiasa. Mwisho kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameyazungumza ama kuiandika Joseph Mbilinyi almaarufu wa jina la Sugu kwamba Chadema inachokifanya sasa hivi ni unafiki tu na umekimbia uchaguzi kwa uoga. Ni bora wangeingia kugombea. Sasa imekuwa ni kama Chadema wanapambana mpaka na vyama vingine, sio CCM pekee. Kwa maana Chadema hivi sasa wanapambana na ACT Wazalendo, Chauma na vyama vingine. Sugu anasema kwamba huo sasa ni unafiki, maana yake Chadema watabaki wao kama wao, wakati ilibidi waungane na vyama vingine kwa ajili ya kupambana na CCM. Wewe maoni yako ni yapi? Huyu aliwahi kuwa mbunge kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huyu Sugu. Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.